بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, nakaribisheni tuendelee na mfululizo wa vipindi vyetu hivi tukiangalia fani ya fiqhi katika mada za kidato cha tatu, na leo tukiwa tunaendelea kuchambua falsafa ya hija kwa kuangalia matendo ya hija yanavyomwandaa Muislamu kuwa khalifa wa Allah hapa ulimwenguni. Naamini kwa pamoja na wafuatiliaji wengine tutakuwa pamoja hadi mwisho wa kipindi. Sasa tukiangazia matendo ambayo yanafanyika baada ya mtu kufika Maka. Tuliona jambo la kwanza ni kuvaa ihram au na kuwa katika ihram, na la pili ni kuitikia talbia, na haya hufanywa mtu anapokuwa katika safari kutoka kwenye vituo vya kunuia hija kuelekea Maka. Njiani sehemu zote hizo atakuwa analeta talbia ambayo ni ile nimesema, unasema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Haya maneno ambayo mtu anakuwa anazungumzia kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao si mwingine ni ule wa kuitikia wito wake wa kwenda kuhiji. Sasa ukishafika Maka, tendo jingine ni tawafu. Tawafu ni ibada ya kuizunguka Al-Kaaba mara saba. Na hii ni kuwa na yakini juu ya Allah. Zingatia makamu Ibrahim na Zamzam. Sehemu zote hizi ni mambo ambayo yanakuonyesha kwanza ukongwe na kwamba jambo hili analoleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni jambo ambalo tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala alilielekeza tangu zama hizo za nyuma wakati wa Nabii Ibrahim alaihi salam. Ni zoezi la kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza. Al-Kaaba ni nakala halisi ya Baitul Maamur, nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyoko katika mbingu ya saba, ambapo malaika huizunguka na kuleta tahmid, tahlil na tasbihi huko. Kitendo cha kubusu jiwe jeusi ni kitendo cha kumchukua ahadi upya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa utamwabudu ipasavyo na hutamshirikisha na chochote katika maisha yako yote. Tumeona kwamba hata kama utashindwa kuligusu jiwe, lakini kwa mbali useme bismillahi Allahu Akbar, na ndio unaanza kulizunguka jiwe. Hiki ni kitendo cha kuchukua ahadi kwamba mimi naanza kukutukuza Mola wangu muda wote na sitakushirikisha na chochote maisha yangu yote. Waislamu wote waliokwenda kuhiji huifanya kwa pamoja bila kujali rangi, taifa na jinsia zao, bila kujali cheo chake. Hii ina maana kuwa Waislamu wanaweza kudumisha udugu, umoja na usawa wa binadamu bila kujali watokako. Hii ni tendo kubwa sana ambalo mtu anatakiwa alifanye. Jambo jingine ambacho unachotakiwa kufanya ni sai. Sai maana yake ni kutembea mara saba kati ya vilima viwili, kilima cha Safa na kilima cha Marwa, ambavyo vipo karibu na Al-Kaaba. Na hii maana yake nini? Ni kuwa tayari kutekeleza kila ulioamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwapa wanaume mazoezi ya kuwakumbusha kuwa kupigana kunatakiwa kuwa kwa juhudi na maarifa na uhodari mkubwa. Na ndio maana katika kibonde cha baina ya vilima hivyo viwili cha Safa na Marwa, mtu anatakiwa afanye jogging, yani akimbie matiti. Kukimbia matiti maana yake ni kukimbia kwa mwendo wa taratibu. Ukishuka kwenye kilima cha Safa unakimbia kidogo, ukianza kupanda kilima unatembea, ukirudi tena hivyo kwa mara zote saba. Hii maana yake ni kuwa tayari kuchakarika kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kutokana na historia ya Nabii Ibrahim alayhi salam alipotekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kumwacha mkewe Bi Hajar na mwanaye Ismail alayhi salam hapa katika bonde la Maka, na baada ya kuamrishwa kufanya hivyo na Mwenyezi Mungu kama inavyobainisha Qurani katika sura ya 14 aya ya 37. Kwa hiyo saa inayo inatukumbusha juu ya hilo.
Angalia namna ambavyo Nabii Ibrahimu alayhi salam aliomba msaada wa Allah alipokuwa anaacha wanaye katika eneo hilo. Anasema katika sura ya 14 ya 37, Ee Mola wetu, hakika mimi nimeweka baadhi ya kizazi changu, mwanangu Ismail na mama yake Hajara, katika bonde hili la Maka lisilokuwa na mimea yoyote, katika nyumba yako takatifu, yani Al-Kaaba. Mola wetu, wajalie wasimamishe swala na ujalie nyoyo za watu zielekee, ili wapate kuja kukaa hapa, ili pawe mji, na uwaruzuku matunda ili wapate kushukuru. Hii baadaye ilipatikana chemchemu inayojulikana mpaka leo hii kwamba inaitwa Zamzam. Jambo jingine baada ya tendo hili ambalo tunaangalia namna yanavyomwandaa Muislamu kuwa khalifa wa Allah ni kupiga kambi Mina katika mwezi wa 8 Dhulhijja, yani tarehe 8 Dhulhijja, siku inayoitwa siku ya Tarwiya, ni siku ambayo mahujaji wote wanaanza kupiga kambi Mina. Kwa hiyo Mina ni mahali ambapo mahujaji wote wanakaa katika mahema. Kuna wawezesha Waislamu kujiandaa kijeshi, askari wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao daima watakuwa tayari kuyaacha majumba yao na starehe zao za mjini na kutoka kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni muhimu katika kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuchunga mipaka yake ipasavyo. Kwa hiyo hii kupiga kambi lenyewe ni tendo ambalo linabidi litazamwe kwa kina zaidi. Lakini jingine, siku inayofuata ni kusimama katika viwanja vya Arafa ambao ni mwezi 9 Dhulhijja, yani tarehe 9 mwezi Dhulhijja. Mahujaji wanakuwa wote wanakusanyika katika uwanja wa Arafa, ambapo shughuli kubwa ni kuomba maghfira, yani kuomba msamaha na kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, ambapo lengo kubwa ni kuwakumbusha waumini kuwa ipo siku ya kukusanywa wote na kuhesabiwa. Siku hiyo mbora anayeheshimiwa atakuwa ni mchaji Mungu zaidi, ambaye anafanya juhudi ya kusimamisha ufalme wa Allah hapa ulimwenguni. Hii siku nayo ni siku muhimu sana. Mkutano wa siku ya malipo baada ya kuhudhurishwa walimwengu wote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila kundi likiongozwa na mtume wao, watalipwa kulingana na walivyowajibika kwa Mola wao hapa ulimwenguni. Lakini pia siku hiyo hiyo jioni, siku hiyo ya mwezi 9 Dhulhijja jioni, ukiingia usiku, wanapiga tena kambi Muzdalifa. Hiki ni kitendo cha kulala Muzdalifa na kuamka asubuhi kuelekea Mina kwenye mnara mkubwa na vijiwe 7 mkononi. Hii hufanana na zoezi la askari waliojiandaa na silaha mkononi kumshambulia adui asubuhi na mapema. Hii inapasa imkumbushe hujaji kuwa yeye ni askari wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa ushindi hupatikana kwa kujizatiti na kupambana vilivyo na maadui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na maadui wa Uislamu. Yaani wasiotaka Uislamu ustawi, hawa ni maadui na hivyo wanatakiwa kupambana nao. Haya yote yaandamane na nidhamu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kupata ushindi bila nidhamu. Lakini jingine ni kutupa mawe Mina katika hiyo minara. Ibada ya kulenga vijiwe kwenye minara mitatu iliyoko Mina ambayo vinamwakilisha shetani hufanyika kuanzia mwezi 10 Dhulhijja kwa kupiga mnara mkubwa peke yake, na mwezi 11, 12 na 13 kwa minara yote mitatu. Kila siku vijiwe 7 kwa kila mnara. Kwa hiyo kila siku mtu atakuwa anapiga vijiwe 21. Siku ya kuanzia mwezi 11 21, mwezi 12 21, mwezi 13 21, lakini kila mnara vijiwe 7. Hii lengo lake ni nini? Hili humkumbusha Muislamu kuwa ana wajibu wa kupambana na maadui wote wa Allah Subhanahu wa Ta'ala watakaosimama kumzuilia kusimamisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo awe mkubwa utapambana naye, awe wakati utapambana naye, awe mdogo utapambana naye. Na pia humkumbusha alichokifanya Nabii Ibrahimu alayhi salam alipokuwa anamfukuza shetani aliyekuwa akimfuata na kumlaghai ili amuasi Mola wake katika kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kumchinja mwanaye Ismail alayhi salam. Kwa hiyo kutupa mawe pia isionekane kwamba ni kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Na hili ni jambo ambalo linatakiwa kila Muislamu alizingatie. Jambo jingine ni kuchinja mnyama ambalo ni zoezi la utii kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema nini katika sura ya 22 ya 37? Anasema nyama zao wanyama hao wanaochinjwa hazimfikii Allah wala damu zao, lakini unaomfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni utii wenu kwake. Namna hii tumewatiisha kwenu ili mumtukuze Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya huku kukuongozeni, na wape habari njema wafanyao vyema. Kwa hiyo hili nalo ni kuchinja, ni zoezi, si kwamba Mungu anahitaji nyama, hahitaji, anahitaji damu, hahitaji. Anachotaka kwake ni ule utii, kwamba mnafanya haya kwa ajili ya utii. Kama vile ambavyo Ibilisi alikosea wakati alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu amsujudie baba yetu Adam alayhi salam, alikataa. Akaulizwa, kwa nini hukutekeleza amri yangu? Akasema, mimi ni bora kuliko huyu. Mimi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa udongo. Matokeo yake Mwenyezi Mungu akamwadhibu. Kilichoacha Ibilisi adhibiwe si kwamba kuumbwa kwa moto ni udhalili na kuumbwa kwa udongo ndio ubora, lakini ni kile kitendo cha Ibilisi kukataa amri ya Mwenyezi Mungu, kutotekeleza amri aliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili nalo Waislamu wanachinja wanapofika hija, si kwa sababu Mwenyezi Mungu anahitajia nyama, si kwa sababu Mwenyezi Mungu anahitajia damu, lakini anachotaka Mwenyezi Mungu ni kuangalia, je, mko tayari? Mko tayari kutii? Maana yake kila wakati muwe tayari kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, mumtukuze Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huko ni yeye anayekuongozeni, na wape habari njema afanywa vyema. Lakini jingine humkumbusha hujaji kuwa awe tayari kuua au kuuawa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wote duniani siku hii wanahimizwa kuchinja mnyama. Hata wale ambao hawakwenda hija wanahimizwa kuchinja mnyama. Baada ya kuchinja siku hiyo, kinachofuata ni kupiga hiyo kambi Mina, kama nilivyosema, mwezi 11 mpaka 13 Dhulhijja. Hii huitwa siku za Tashrik. Hapa mahujaji hupumzika kambini kwao baada ya mazoezi makali ya kijeshi yaliyoanza mwezi 8 Dhulhijja. Siku hizi ni fursa ya pamoja kuangalia mustakbali wao wa kuongoza na kusimamisha uadilifu ulimwenguni. Askari hawa katika siku hizi hujiepusha na maneno machafu, hujiepusha na vitendo viovu vya aina zote, mfano ulevi, uzinifu, uporaji wa mali za raia na kadhalika. Wao hufanya yafuatayo katika siku hii: huendelea kutupa vijiwe kwenye minara mitatu, yani wakati huo wanazidi kupambana na adui wa Mwenyezi Mungu. Huendelea kumkumbuka na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, huendelea na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa dua, na vile vile huendelea kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa istighfari. Lakini mwisho ni kuaga Kaaba. Katika harakati za kujiandaa kurudi makwao, mahujaji katika kitendo chao cha mwisho ni kwenda tena katika Al-Kaaba na kufanya tawafu ya kuaga, tawafu alwida. Muda huu ni wa kutafakari yote ulijifunza na kumwaga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye muda wote wa hija alikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenyeji wake. Kutoa ahadi ya kuwa unaondoka, lakini utaenda kuyatekeleza hayo uliyojifunza kwa vitendo. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 3 aya 102, enyi mlioamini, mcheni Allah kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Hebu tutazame kwa muhtasari yanayopelekea malengo ya hija kutofikiwa na baadhi ya mahujaji. Kwanza, kuhiji kwa chumo la haramu. Tumeona kwamba lazima mtu ajitahidi achume la halali ndio aende kuhiji. Lakini je, la pili ni kutokuchunga miiko ya hija. Tunaambiwa kwamba anayekusudia kufanya hija katika miezi hiyo basi asiseme maneno machafu, wala asiseme vitendo vichafu, wala asibishane katika hiyo hija na kadhalika. La tatu ni kutotekeleza nguzo za hija vilivyo. Wengi hawajui masharti ya hija, wengi hawajui nguzo za hija, lakini vile vile wengine hawajui lengo la hija. Wangapi wanahiji kwa hili lengo tulilobainisha hapa? Wangapi hawana habari hata na maana halisi ya lengo la kuumbwa kwao hapo ulimwenguni? Haya yote yanapelekea mtu asifikie malengo yanayokusudiwa. Ili Waislamu wapate matunda yanayostahiki katika kufanya hizi ibada maalum, kwanza wajielimishe, wajue lengo la kila ibada maalum, wajielimishe, wajue masharti ya kila ibada maalum, wajielimishe, wajue nguzo za kila ibada maalum, wajielimishe, wajue nguzo za kila ibada maalum zinavyofikiwa, na kuepuka kufanya matendo ya ibada maalum kwa lengo lililo nje ya yale yaliyokusudiwa. Hadi kipindi kijacho tutakapokuwa tunatazama juu ya haki na uadilifu katika Uislamu, ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.